Na hata tungemsifu Mungu namna gani, pasipo kujifunza neno la Mungu tunakuwa hatujafanya nini? Hatujakamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, leo nakuletea mada nzuri. Sitasimama kama mhubiri, bali nitasimama kama mwalimu. Haleluya.
Amen.
Utafungua Biblia yako kwenye Zaburi. Leo tunajifunza somo kumsifu Mungu. Ukishasikia kwamba ni somo, maana yake kuna mada. Bwana Yesu asifiwe. Mada hiyo ni kumsifu Mungu. Kwa manufaa ya yeye anayeandika ni kumsifu Mungu. Kuna kitu Bwana atazungumza na wewe juu ya habari ya kumsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kinaonekana kama ni kitu chepesi tu, ni kama ni kitu chepesi tu, lakini kuna kitu utakijua na yamkini kitakupatia ukurasa mpya kuhusu kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote tunamsifu Mungu, tunasema tumsifu Mungu, ni wakati wa kumsifu Mungu, lakini huenda usiweze kujua upana wake na kufahamu ni jinsi gani inatakiwa kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, unajua habari za kumsifu Mungu? Hayawezekana amekupatia jibu ndio. Basi hata hivyo Mungu huwaandikia uelevu. Bwana Yesu asifiwe, ili wazidi kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Pia huwaandikia wanyenyekevu. Sasa ni hivi, kumsifu, kusifu, kitenzi chenyewe ni kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kina nomino yake au kina jina lake. Kusifu sio jina, ni kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nomino yake au jina lake ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Sifa. Wakati mwingine baada ya mtu kusema tumsifu Mungu, mwingine anaweza kusema mpeni Bwana sifa. Yote ni yale yale. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaposema kumsifu Mungu au kumsifu, kusifu kwa ujumla, neno kusifu maana yake ni kueleza au kusema mazuri ya Mungu au ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya Mungu au ya mtu. Hivi huwa hatuelezi sifa za nzuri za watu? Watu tunazieleza, sio? Unakuwa unasifu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kusifu ni kueleza mambo mazuri. Sasa tunaposema kumsifu Mungu ni kueleza au kusema mambo mazuri ya nani? Au uweza mkuu wa nani? Wa Mungu. Sasa kama sifa ni kile kitu kizuri cha Mungu au cha mtu, kile kitu kizuri unachoweza kukieleza kikaelezeka kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia nini? Maneno. Hata ungeandika ama ungeyasema kwa mdomo, yanabaki kuwa ni nini? Ni maneno. Kwa ile jamii ya wasomi wanasema fasihi simulizi, fasihi andishi, yote ni kuandika au kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kama ni hivyo, habari za kusema ni kumsifu Mungu au kusifu, kuna watu wanapenda sifa. Hivi unajua, usipomsifu hata mazuri hakutendei, uliyoyakusudia huyapati. Sasa ukifika kwa wanasiasa ndio usiseme furu sifa we sifa. Ukiona mtu anamsifu sana, mtu anamsifu, kuna kitu anakitaka kwake. Sema amen. Ukiona mtu amekwisha kupata ufahamu wa kumsifu Mungu, kuna kitu anakitaka kwa nani? Kwa Mungu. Mpe pole asiyeweza kumsifu Mungu, maana hakuna anachoweza kukitaka kwa nani? Haleluya! Kama ilivyo mfano kwa Mungu, wanadamu wamechukua taswira hiyo hiyo. Watu wanapenda sifa, na kwenye kupenda sifa sasa watu wanatofautiana. Unakuta kuna kabila ni watu wa kupenda sifa sana, akifika tu mahala lazima ajisifu kwanza.
Unawajua hawa? Yaani ukifika tu kama yumo kwenye mahara utamjua, anajitofautisha kwa kujisifu. Kuna makabila kadhaa kadhaa, wengine hata huwa hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nafasi hiyo kufanyaje? Yaani hawana huo tuseme wito wa kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akimsifu anafurahia. Asidanganye mtu, sifa zinafurahisha.